Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekuletea exclusive interview na mwanadada mrembo kutokea kwenye crew ya ndugu yetu Clam Vevo, na kikubwa ambacho nimekuja kuzungumza naye leo bwana, huyu dada tumemuona kwenye Big Boss lakini pia kwenye hii filamu mpya ambayo tunaiona kwenye hii YouTube channel ya Clam bwana, bidada huyu naye tunamuona kwenye hii My Friend ya sasa hivi ambayo inaendelea. Na kikubwa ambacho kimenifanya nimtafute bwana, dada anafanya poa kwenye industry na tunataka tumjue, tumfahamu zaidi. Sasha ni nani? Lile Sasha ambayo tunaliona kule ndio jina lake halisi, lakini pia kuna hizi tetesi ambazo tumeziona kwenye comment. Mi huwaga napenda kuzungumza kile ambacho nyinyi mnakizungumza. Mbona lile jicho la siku ile ambayo analiangalia kule kwenye Big Boss kama ndugu yetu na bosi, kuna kitu fulani hivi kinaendelea. Lakini pia nikasikia kwamba ndugu yetu inawezekana ikawa ndo yule bifi yetu tuloambiwa Mwarabu amepewa Clam waoe. Huyu hapa tuko naye Sasha, alafu atatujibu maswali yetu ambayo tunatamani kuyafahamu. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ya, niko poa kabisa.
Okay, sawa. Mimi namfahamu Sasha kutokana na zile kazi ambazo nimeziona, naizungumzia Big Boss, lakini pia My Best Friend. Lakini kuna watu ambao hawamjui Sasha, wanatamani kumfahamu Sasha, lakini pia wanatamani kumfahamu Sasha ni mwenyeji wa wapi, ni mzaliwa wa wapi, pia Sasha ni mtoto wangapi kwenye familia, jina lake halisi ni lipi? Tuanzie hapa. Sasha ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni mwenyeji wa Zanzibar.
Okay. Na umezaliwa kule?
Hapana, nimezaliwa hapa Dar es Salaam.
Okay, sawa sawa. Lakini pia jina lako kamili ni hili Sasha ambalo sisi tunalifahamu ama
Hapana, Sasha ni la kisanaa tu, jina langu ni Sanura.
Sanura?
Yeah.
Kuna mtu mmoja aliniambiaga maana Sanura ni nyau. Nyau?
Yeah.
Nyau ni paka.
Yeah, ni kweli.
Ni kweli. Ah, kwa sasa hivi nikuite nyau. Naomba nimuite nyau bwana. Kwa sababu maana jina lake si nyau. Maana jina lako si nyau.
Yeah, ila mimi sio nyau.
Si jina lako lakini.
Yeah, ni jina langu kabisa.
Kwa mfano mimi hapa, mimi naitwa Laila Tezeta. Kwa mtu ananiita cha usiku, it's okay, that's my name. And sure we have to call you nyau.
No.
Anakataa kuitwa nyau. Bwana, mimi nataka nikuite nyau.
Sitaki.
Sasha hataki kuitwa nyau bwana. Okay, Sasha ni mtoto wangapi kwenye familia?
Ni mtoto wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza.
Yeah.
Katika familia ya watoto wangapi?
Wengi tu.
Wow.
Yeah.
Kama ngapi? 10 au 20? Mimi natoka kwenye familia ya watoto 8. 8. Mimi ni wa 4 kwenye familia ya watoto 8.
Sisi tupo wengi.
Kwa wala usijali.
Mimi natoka kwenye familia ya watoto 9.
Ah, kwa tumepishana mmoja. Inabidi mamangu aongeze. Bi mkubwa afanye uongeze wa mwisho. Tuwe sawa mimi na ndugu yangu wa kule nyumbani kabisa yani. Kwa sababu Wapemba wanasemaga wanazaaga sana eh. Ndio historia eh.
Labda, lakini mama mimi sio Mpemba.
Lakini ni historia yetu.
Yeah, ni kweli tunaongoza.
Sawa. Kwa tunaishia hapo kwenye historia. Kwa mara ya kwanza namtazama Sasha nilimuona kwenye Big Boss. Tumzungumzie Clam alafu tuje tuizungumzie Big Boss. First time unakutana na Clam ilikuwa wapi na ulikutana naye vipi?
For the first time nilikutana na Clam, alikuwa anatafuta mabinti ambao wanaweza wakaigiza.
Oh yeah.
Yeah, so na mimi nilimtafuta, nikamwambia mimi naweza kufanya hichi kitu na kipaji.
Oh yeah. Oh yeah.
Akaniambia sure. Nikamwambia yeah. Akaniambia basi njoo tuone. Basi kweli nikaenda, nikaonyesha uwezo wangu, akanikubali, akaniambia basi tunaweza tukafanya kitu.
Oh yeah.
Yeah.
From that time ukaanza kufanya kazi na Clam.
Yeah, nikaanza kufanya kazi na Clam, lakini sikuwa nafahamiana naye huko nyuma kabla.
Okay. Imechukua miezi mingapi kujuana na Clam?
Kama miezi miwili.
Okay. Na mpaka sasa hivi tuna miezi mingapi tunafahamu Clam? 4, 5?
Hapana, mitano haijafika, almost mitatu.
Kwenye hii miezi mitatu tukimtazama Clam na wafanyakazi wake, crew yake nzima, Clam ni bosi wa aina gani kwetu?
Kusema ukweli ni mtu poa sana, ni
Subiri nikwambie. Kama bosi mbaya tunamsema kwa sababu mimi na wewe wa nyumbani unajua eh? Ehe, kwa tunasema hapa Clam kama wewe ni mbaya tunakusema tu, hatukuachi.
kweli. Clam kusema ukweli ni mtu poa. Yaani ukiacha tu ni kuwa bosi, ni rafiki wa kila mtu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani tukiwa hata location tunafanya kazi, yani ule ubosi huwa anaweka pembeni.
Oh yeah.
Ni mtu ambaye akiona unazingua anakuelekeza muda huo huo, yani hakuweki kiporo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na kila mtu. Yaani kama kuna mtu ikitokea ameshindwa kufanya kazi na Clam, basi yeye ndo atakuwa na matatizo kwa upande wake.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Kwa upande wangu mimi Namuona hivyo.
Okay.
Yeah.
Tuizungumzie Big Boss. Clip ya kwanza ambayo Sasha ameanza kuonekana ama kufahamika zaidi ni Big Boss, naweza nikasema. Ile ndo clip ambayo imekubeba. Tukizungumzia ile filamu imeisha mpaka sasa hivi tuna season 1 imeisha, bado season 2 hatujaitazama. Kwenye hii season 1 Sasha ameigiza vizuri mle ndani, ameigiza kama mfanyakazi. First time naambiwa bwana wewe sasa hivi utaanza kuonekana kwenye hii Big Boss, ikiwa ni filamu kubwa ambayo imeshaanza kuonekana, imebeba ukubwa fulani. Ilikuwaje kuwaje unapata ile nafasi afu unaambiwa utakuwepo kwenye hichi kitu kikubwa kinaenda duniani zaidi ya vile ambavyo mlikuwa mnategemea?
Kusema ukweli nilikuwa so excited kwa sababu nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza nafanya hichi kitu, naonekana kwenye kamera.
Okay.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu, nilikuwa nahisi kama nitaweza kweli, lakini akaniambia unaweza ukiamua.
Okay.
Kwa nikajaribu kweli, Mungu ni mwema, nikaweza.
Ukafanya vizuri.
Yeah, nikafanya vizuri si haba.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Ile ni filamu yako ya kwanza nyumbani, ya kwanza kujulikana, naweza nikasema kukufanya wewe kuonekana zaidi nyumbani, familia, mama, wazazi wanazungumza nini baada ya kukuona kule? Na nikitazama kwa namna moja au nyingine, sisi watu ambao tumetokea pwani pwani, kwenye familia zetu mambo ya kuonekana, kuvaa vitu kama vile suruali, sijui kuonekana kwenye mitandao ama kujionyesha zaidi inakuwa ni kipengele kidogo.
Ni kweli mwanzoni ilikuwa sio rahisi hivyo kushawishi wazazi wakakuelewa, kwa sababu ukiingia kwenye hii tasnia kwanza kabisa unatakiwa uwe na muda, kwa sababu muda wote wanapokuhitaji wewe uwe free.
Oh yeah. Oh yeah. No, oh yeah.
Haijalishi uwe asubuhi, mchana, usiku. Kwa ina maana uwe tayari. Kwa hiyo nilijaribu tu kukaa na wazazi wangu chini nikawaelezea kwamba mimi nataka kufanya hichi kitu, naweza.
Oh yeah.
Kwa wakanibariki.
Watu walikubali.
Yeah, wote walinikubalia.
Hakuna alopinga.
Mwanzoni ilikuwa rahisi, yeah, lakini nikajaribu kuwashawishi. Yeah.
Wakakuona.
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho napenda kukifanya.
Okay. Tukizungumzia Big Boss, kwako ni filamu ya aina gani? Au ni tamthilia ya aina gani?
Kusema kweli Big Boss ni filamu kubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu ndo mara ya kwanza nafanya hichi kitu na watu wameonyesha, yani mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana katika mitandao yote ya kijamii. Yeah.
Okay.
Kwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay. Sawa, mimi nakuona kwenye mavazi haya ya shule. Hii ni my friend. Sasa kabla tujaizungumzia my best friend, kama tujaizungumzia my best friend, tukimtazama Sasha ama Nyau na umri wake, umri wa bwana, mimi bwana naomba nimuite Nyau bwana. Umri wa Nyau ni miaka mingapi? Umri wako?
Na miaka 22.
22.
Yeah.
Ndio maana nguo za shule zimekupendeza.
Yeah.
Mama alisemaje baada ya kukuona kwenye nguo za shule? Hajakwambia mwanangu, mbona kama shule inakuhusu tena hivi urudi?
Yeah, inaniambia unafaa kabisa kurudi hata kidato cha pili. Nikamwambia sio kweli.
Na muda huu ulikuwa tayari ushamaliza form 4.
Yeah, nishamaliza form 4 kitambo.
Okay, dream ya Sasha ilikuwa ni kuja kuwa mwigizaji ama alikuwa na dream nyingine? Kwa sababu tukitazama si kwa ubaya na sisemi kwa ubaya, katika familia nyingi za watu ambao wana asili kidogo ya watu weupe, kuingia kwenye industry ya kuigiza ina take time mpaka kuja kukubalika na kufanya vizuri zaidi. Asilimia kubwa ya watu ambao tunawaona huku tumezoea kuona ngozi nyeusi kwa sababu tunaona wale ndio ambao wanapambana sana. Sisi tumejitengenezea, watu weupe wamejitengenezea cycle ya kusema ni watu ambao wana maisha mazuri tayari washatengeneza huko, kwa hata vijana wao ni ngumu kuwaruhusu kufanya kazi kama hizi za kujizungusha ama kujisumbua sana.
Ndio.
Ilikuwaje kwako?
Ni kweli ilikuwa sio kitu rahisi kwa sababu babangu alikuwa anapenda sana nisomee masuala ya sheria.
Oh yeah.
Yeah, kwa kila siku yani ukiongea naye ni kitu kimoja tu, rudi chuo kasome, rudi chuo kasome, rudi chuo kasome.
Okay.
Lakini mimi nikaambia naomba, nahitaji muda kwanza. Nataka nifanye hichi kitu kwanza, nijitafute kwa upande huu. Sawa, elimu ni muhimu, lakini mimi sikuwa interested sana na kusoma masuala ya sheria.
Okay.
Nilikuwa napendelea kusoma masuala ya uhasibu, procurement. Na ndio maana nilivyomaliza tu kidato cha 4 nikaenda nika apply chuo nikasoma mambo ya procurement and logistic management.
Okay.
Nilivyomaliza nikapumzika kidogo. Kwa katika kipindi ambacho nimepumzika nilikuwa nafanya tu kazi zingine, najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo. Ya, nilivyoona sasa nahitaji sasa kupumzika, sasa nifanye mambo mengine. Ndio nikasema ngoja niende kwenye kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya siku zote lakini sikuwahi kupata nafasi.
Okay.
Kwa nafasi nilivyoona imejitokeza, sikutaka kuichezea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
My best friend inafanya vizuri sasa hivi. Na tunaiona kwa mikono miwili naweza nikasema watu wameipokea. Kwanza lile lijamaa lile unalikataaje? Wewe likubali tu lilie hela au mnasemaje ndugu zangu? Lile lijamaa lile ambalo tunaliona kule.
Hapana, siwezi kumkubalia.
Lile lijamaa lakini si lina hela.
Ndio ana hela lakini sasa hapana, mimi sijampenda.
Bwana subiri. Mimi na ndugu zangu kutoka kule ambapo tunakaga, ndugu zangu tunakaga tunajadiliana. Tulishajadiliana tukaambizana, bwana ukikutana na Sasha mwambie tu amkubalie yule jamaa kwa sababu tutakula hela. Si ndio tulivyokubaliana? Sasha lile jamaa ukimkubalia tunakula hela sisi. Mali yetu Zanzibar kule ni milioni 4 5 mpaka 6 huko. Nafikiri lile jamaa litashindwa kutulipa mali yote.
Alishindwi kwa sababu babake ana pesa, ni mbunge, lakini mimi hajatokea kunivutia.
Okay.
Yeah. Afu pia sijafuata mambo ya mahusiano shuleni.
Sawa. Okay.
Nipo kwa ajili ya kusoma. Kwa nitakapomaliza shule hayo mambo ndo yatafuata.
Kwa ina maana lile jamaa likusubiri.
Nisubiri mpaka nitakapomaliza shule ndo aje anifuate, lakini kwa sasa hivi aniache kwa kweli.
Bwana we mjamaa we, hebu umeambiwa subiri kidogo. Sasha akasema hivyo. Hata mimi ndugu yake nimeipitisha hiyo ya kusubiri. Msubiri kwanza mpaka amalize shule afu mambo mengine yataendelea. Kuvaa husika kwa mwanafunzi alafu kufanya kile kitu. Kwanza unapewa nafasi ya kuambiwa wewe bwana, wewe ndio utakuwa main character. Maana tukitazama wewe ndio main character ambaye tunakuona sasa hivi. Wewe ndio main character. Unatakiwa uvae husika huu, ufanye hiki na hiki na hiki. Ilikuwaje kwako? Kwa sababu hii ni kazi yako ya pili naweza nikasema ambayo inakupeleka duniani.
Yeah, kusema kweli mwanzoni nilipopewa hizi taarifa nilifurahi sana kwa sababu niliona hii ndo nafasi yangu ambayo naweza nikaonyesha pia uwezo wangu, watu wakaniona, wakajua na uwezo naweza nikafanya kitu, naweza watu wakaniamini, naweza nikapewa kitu nikafanya.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa mapokezi yalikuwa ni makubwa sana nilipopewa hizo taarifa na Clam, na nilifurahi kusema ukweli, nikasema nitafanya kwa uwezo wangu wote.
Okay.
Isha, yeah.
Na tunaona inafanya vizuri sasa hivi. Watu wanatoa comment nyingi kule. Oh, wifi yetu huyo, wengine shemeji yetu huyo, Clam kaamua kumweka mkewe. Bwana mimi bwana ile siwezi kulisahau bwana. Kuna watu wamesema Clam ana naniliu na wewe, yuko kwenye mahusiano na wewe. Ili sitaki kuacha kuliongea. Kiukweli kabisa. Japo kuwa ni bosi wetu, japo kuwa ni mtu ambaye anatupeleka duniani, lakini kuna ukweli hapa.
Hapana, hakuna ukweli wote ule. Kweli sina mahusiano yoyote na Clam zaidi ya bosi na mfanyakazi au ya urafiki.
Bwana.
Ya kweli.
Unajua lile jicho ulikuwa unalitoa bwana, lile jicho mimi siliwezei, lakini ndio hivyo hivyo. Lile jicho lile ndugu yangu ulikuwa unalitoa kule kwenye ile Big Boss ulikuwa unamtazama, lakini hata hii kwenye My Best Friend pia jicho fulani hivi watu wakasema ndio hiyo.
No, ndo macho yangu tu yalivyo. Yeah. Pale nilitakiwa nicheze vile character ndo nilihitaji nivae uhalisia ule, yani kama mfanyakazi malaya ambaye namtaka bosi wangu. Kwa hiyo yeah, ilibidi niwe sex kidogo.
Nakumbuka hiyo.
Yeah.
Oya, kama kuigiza ndio hivyo basi na mimi nipeni hiyo nafasi, japokuwa najua sijui kuigiza. Kwa kweli kabisa. Tukitazama hii My Best Friend, unahisi kwa nini Clam kakuweka wewe uwe main character? Ikiwa ndo kwanza kazi yako ya pili ambayo unaifanya sasa hivi.
Kwanza kabisa nachoweza ngasema, kwanza kabisa ameniamini kwamba amehisi akinipatia huu husika naweza nikauvaa ipasavyo.
Okay.
Afu pia ukiangalia mimi ndo kwanza kazi yangu ya pili hii ya best friend nafanya. Kwa hiyo ametaka nivae huu husika kwa sababu hakuna kazi yote ambayo nimeshafanya watu wameniona sana, kwa sababu kwenye Big Boss nilipita kama extra tu.
Yep.
Kwa hiyo amehitaji kunipatia sales ambayo mimi nitaonekana zaidi kuliko watu wengine wowote.
Okay.
Yeah, kwa hiyo maybe hizo zitakazofuata nyuma labda nitakuwa kawaida. Yeah.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia bwana, mimi natamani kuvifahamu vingi kwako, lakini naweza nikakufanya watu washinde kuna nilio. Watu wameuliza vingi sana kwenye swala la mahusiano, japo kwa umetukatalia Clam sio shemeji yetu, ila sisi tulikuwa tunaomba hivyo. Kwa Clam hawezi kuwa shemeji yetu.
Yeah, hawezi.
Hawezi kiaje sasa?
Kwa sababu yeye ni tayari ana mahusiano yake.
Kwa kama akiwa na mahusiano akiachika kule.
Basi kwa namwombea achike.
Wewe mimi siwezi kumwambia Clam kakaangu kipenzi kabisa, nimefumba na macho, sikuombee uachike. Lakini anaweza akawa shemeji yetu kama Muislamu na wewe Muislamu, wake wawili, watatu, wanne, watano.
Hapana, haiwezi kuwa.
Kwa nini?
Hapana tu, haiwezi kuwa. Kila mtu yuko na maisha yake.
Sawa. Tuangalie aina kwa mfano ikitokea Sasha kuna mtu anataka kuwa kwenye mahusiano na wewe, ni kipi ambacho unakitazama?
Mimi chochote tu.
Vigezo vyako ili uwe naye kwenye mahusiano.
Pesa, maana kuna watu wanasema wadada sasa hivi wanapenda pesa.
Hapana, sio kweli. Pesa kwangu sio kigezo cha kuwa kwenye mahusiano na mtu. Yeah, labda awe tu na hofu ya Mungu basi inatosha.
Okay.
Yeah.
Kuna wale wanasema rangi nyeupe wanapenda sana wanaume wenye hela na magari.
Hapana, sio kweli. Yeah.
Kwa wewe huko huko.
Mimi sipo huko. Mimi mwanaume yoyote ambaye ana hofu ya Mungu basi anaweza nikawa naye. Nikimpenda tu nikamridhia, tukaridhiana basi.
Tunaolewa.
Tunaolewa mchana kweupe, watu wanakula ubwabwa.
Na harusi tunayo.
Harusi kubwa.
Bwana, mimi kwenye swala la kula niko vizuri. Sikiliza sasa nikwambie. Najua kule kwetu tukiwa tuna shughuli tunaweza tukafanya, yani ikiwa harusi tunakuwa tunafanya shughuli 3, 4 au 5, si ndio? Sasa mimi niweke kwenye sekta ya ubaba tu, sekta ya chakula, shughuli zote hizo usisahau.
Yeah, usijali wewe kwenye kamati umepita.
Lakini mimi nataka akiwa nanilio shemeji yangu Clam.
Ah, no, sio Clam. Clam tayari ana mahusiano yake. Kwa hiyo tutegemee Clam ya ndoa na mwanamke mwingine, tutegemee ndoa kwa mtu mwingine, sio mimi. Yeah, hizo tetesi sio kweli.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV, lakini pia kwa wale ambao wanaanza kukufuatilia, unatumia jina gani kwenye mitandao ya Instagram, lakini pia mitandao ya kijamii, majina yako yote ambayo unatumia ili watu wapate kukujua zaidi, wakufuatilie zaidi ya vile ambavyo wanakufuatilia.
Kwa majina naitwa Sanura, ndio jina langu ambalo natumia kwenye mitandao ya kijamii, Sanura 93 ya mtandao wa TikTok pamoja na Instagram basi.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Kusema kweli mimi nawapenda sana na muendelee kutusupport kwa sisi vijana wadogo ambao ndo tunaanza kujitafuta. Kwa kitu kikubwa ambacho tunahitaji kutoka kwenu ni support yenu tu, muweze kutukubali na kupokea kazi zetu.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, mimi niseme asante, lakini pia kwa mara ya kwanza kumuona Mpemba mwenzangu tuko kwenye kazi ya pamoja. Lazima tujisifie bwana, sisi Wapemba Mungu katujalia uzuri, au nimekosea?
Kweli.
Sawa. Niko na Mpemba mwenzangu na hamna cha kuniambia. Asanteni mashabiki, lakini pia mimi naitwa Laini, hii ni Mbengo TV, nilikuwa na Sasha, mimi napendelea kumuita Nyau. Tumepiga naye story, umemsikia na umemfahamu vizuri zaidi. Lakini pia zile comment zenu za kusema mbona kama kuna kitu ambacho kinaitwa mahusiano kati yake yeye na bosi wake, ameiclarify kwa kusema kuwa hakuna mahusiano yoyote, ni kazi tu ya ni mahusiano tu ya bosi na mfanyakazi wake. Thank for your time.